Yes, mtazamaji wa Inland Online TV, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na kwa siku ya leo, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na watu wengi, ile siku ya Inland Festival tayari imekwisha wasili. Na leo ni tarehe 2 baada ya kuwa tumeanza tamasha letu la uimbaji ambalo lilifanyika pale katika kanisa la AICT Makongoro. Basi leo tarehe 2 tupo hapa katika viwanja vya CCM Kirumba katika mwendelezo wa Inland Festival kwa mwaka huu wa 2023. Lengo la Inland Festival kwa mwaka huu ni kwamba tunaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwa Inland Radio, lakini mbali na hapo kuna changizo maalum ambalo litapelekea sasa kuendelea kupanua masafa yetu kusikika maeneo mbalimbali kama ambavyo tumeanza kusikika baadhi ya maeneo hususan mkoani Shinyanga. Kwa hivyo tamasha hili pia litaambatana na changizo la upanuaji wa masafa yetu. Hivyo mtazamaji, ni kukaribisha sana uweze basi kuambatana nasi uweze kufahamu mengi mazuri ambayo yanatokea hapa CCM Kirumba. Mimi ni Samuel Chem kwa niaba ya mpiga picha Petro Zefania. Basi karibu tuungane pamoja, na tuko na waimbaji mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Niko na watumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, karibu sana.
Asante.
Kwa majina yako tafadhali.
Naitwa Emmanuel Joshua Isaac, ni kiongozi wa Happy Choir Malampaka ya Happy Choir.
Naam, karibu sana.
Asante, tumekaribia.
Mara kwanza wakati mnapata barua ya ukaribisho ilikuwaje? Mlizipokeaje taarifa hizi?
Kwa kweli tulipopata ile barua ya mwaliko tulijisikia vizuri sana kushiriki katika tamasha hili.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na kitu gani hasa ambacho pengine ungetamani kuzungumza na watazamaji ambao wanatutazama kwa hivi sasa pale kupitia Inland Online TV?
Ningependa kutoa wito juu ya hii shughuli hii, watu waweze kuvutwa na hii shughuli, waweze kumwamini Bwana Yesu Kristo ili tuweze kwenda sote mbinguni.
Inland Radio tuna mchakato pia wa kufika masafa mengine mbali, kuwafikia na wengine tofauti na Mwanza peke yake.
Ndio.
Labda wito wako sasa kwa watazamaji ambao wanatutazama ambao pia wana shauku ya kuchangia, unawaambiaje?
Ni kweli ni shauku wawe tayari kupokea mahali popote kwa ajili ya kuja kuwaona, na tunashukuru zaidi wakitufikia sehemu mbalimbali.
Asante sana.
Yeah.
Basi nikushukuru sana, nikutakie kila laheri.
Amina.
Haya, asante sana. Naam, pia niko na mama hapa. Mama, karibu sana kwa ajili ya pia kuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tamasha letu hili la Inland Festival. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Pengine kwa majina.
Kwa majina ninaitwa Betha Joseph Rubango. Ninatokea Malampaka, mwimbaji maarufu AIC Happy Choir kutoka Malampaka.
Yes, ukizungumzia wale wakongwe leo ni miongoni mwao bila shaka.
Yaani mimi ni mkongwe kwa sababu wakati bado niko binti ndo Happy Choir ilianza kuundwa na nilifanya kazi hiyo ya kutafuta waimbaji nikiwa ninasaidizana na mama yangu mzazi. Mwalimu mama yangu alikuwa ni mwalimu wa kwaya kipindi kile.
Na wito wako sasa kwenye tamasha hili ambalo linaendelea hapa CCM Kirumba, maana nyinyi mmetoka Malampaka, lakini pia kuna wengine ambao wanatutazama kwa sasa hivi wakiwa hata nje ya nchi. Wito wako ni upi hasa katika kuelekea kuichangia Inland Radio kufikisha katika masafa mengine katika maeneo mbalimbali?
Asante. Wito wangu hasa ninawahamasisha watu wote waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia redio yetu ili tupate kibali hasa kutoka kwa Mungu, redio yetu ienee pande zote, na tunatamani hata iweze kutoka hata nje ya nchi pia.
Amina sana, nikushukuru sana mama.
Asante sana, asante.
Asante sana. Asante. Na huyo ni mwanamama ambaye pia ni mkongwe sana katika kwaya ya AICT Happy Choir kutokea kule Malampaka, ambao wao wamefunga safari kutokea kule kuja hapa jijini Mwanza katika tamasha kubwa kabisa la Inland Festival kwa mwaka huu wa 2023. Naam, tuko pia na waimbaji mbalimbali pia ambao tuko nao, basi tupate nafasi pia kuzungumza mila matatu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Habari ya uzima?
Amina, njema kweli.
Hongera kwa utumishi na kwa kazi nzuri pia.
Amina, tunamshukuru Mungu amekuwa ni mwema kwetu, na hata sasa tuko hapa sisi Mkomba kwa ajili ya Inland Festival.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu sana, tumeshuhudia baraka za Mungu ziko mahali hapa, kwaya nyingi mbalimbali zikiimba, na hata sisi hapa kwaya Malampaka tunamshukuru Mungu, tupo pamoja kuieneza injili ya Mungu isonge mbele. Kikubwa injili ya Bwana iende mbele. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru sana Inland FM, Inland wote kwa ujumla, viongozi wa redio na watangazaji wote tunashukuru sana. Tunaona
Amina sana. Na kitu gani hasa ambacho pengine kiliwavuta baada ya kupata taarifa hizi kwamba mnakuja kushiriki hapa CCM Kirumba?
Tunamshukuru Mungu. Kwanza ni redio ambayo inapeleka injili ya Mungu mbele, Ulimwenguni kote. Nasi tulipopokea mwaliko huu na kupata taarifa hizi, tulikuwa tayari kuja kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Na hicho tu ndicho tulichovutiwa nacho, kwa sababu shauku yetu ni mataifa wapate injili ya Kristo kupitia Inland FM. Yesu Kristo, watu wa Mungu watamwona na kuokolewa.
Amina sana, nikushukuru, nikutakie uimbaji mwema.
Amen, tunashukuru sana.
Amina sana. Pata pia nafasi ya kuendelea kuzungumza na waimbaji wengine mbalimbali kuweza kujua mambo mengi kutoka kwao juu hasa katika kile ambacho kimefanya wafike hapa. Yapi hasa ambayo nao ungependa kuyatamani kuyafahamu kutoka kwao? Endelea kuketi pamoja na sisi.
Hapo Musa alimuomba Mungu, alimuomba Mungu. Yawezekana nawe ndugu yangu mpendwa, na changamoto katika huduma yako, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, hey baba, hey mama. Nimekubali kutumika, nimekubali kuifanya kazi yake Bwana, nimekubali kutumika, nimekubali kuifanya kazi yake Bwana. Siogopi vikwazo, siogopi vitisho, siogopi kuzama, Bwana nishike. Siogopi vikwazo, siogopi vitisho, siogopi kuzama, Bwana nishike. Usikubali kuacha kazi yake Mungu uliyopewa wewe, Bwana ni hazina kubwa.
Mabadiliko mahali popote, sehemu yoyote, chanya au hasi, yategemea na maamuzi yako. Ukitaka ushindi ama kushindwa,